Leo tumeunganika hapa bichi ya Rongoni kufanya usafi wa fukwe kutoka fukwe za Rongoni mpaka fukwe za Songoro Marine, na hii ni kuadhimisha siku ya usafi duniani. Na huwa taasisi yetu kama waliopewa dhamana ya kufanya kuhost hizi World Cleanup Days hapa Tanzania, kila mwaka tunaadhimisha siku ya usafi duniani kwa kufanya usafi katika maeneo ambayo tumeyachagua na kushirikiana na wadau mbalimbali na ofisi za serikali za mtaa. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa na wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali, tumefanya usafi na hizi shughuli za usafi zimefanyika Tanzania nzima na kwa Kigamboni tulikuwa upande huu. Wito wetu katika hizi siku ya usafi duniani ni kuwaita wanajamii kuhakikisha kwamba wanajua athari za utupaji holela wa taka, na tunaendelea kuhamasisha jamii kuelewa na kujua na kutambua mfumo mpya ambao tunajaribu kuelezea kwa wanajamii ambao unaitwa mfumo wa taka sifuri. Mfumo huu unarahisisha utunzaji na udhibiti bora wa taka. Kwa hiyo kwa kipindi hichi na kwa wakati huu tumejaribu kuwaelezea wananchi na wanajamii ambao wamekuja kujumuika nasi siku mpya leo kuhusu athari za taka na jinsi gani wanaweza kaadapt huo mfumo wa taka sifuri. Na nipende kuwashukuru sana wadau wote walioshiriki pamoja nasi siku mpya leo. Tumeshirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo Afro Oil, CMGM. Tunashukuru pia kwa washiriki wa BMU Magogoni na BMU Mji Mwema, kwani tuliweza kufanya usafi siku moja kabla ya kuelekea siku ya leo. Tulifanya katika kisiwa cha Sinda, na shukrani za pekee ziende kwa halmashauri, viongozi wa serikali za mtaa na kata na wadau mbalimbali ambao tulikuwa nao siku ya leo.
Siku hii ni mahususi katika kuwakutanisha watu duniani kote kujua maana nzima ya kutunza mazingira yetu, kwa sababu mazingira yetu yanapokuwa masafi pia yanakuwa salama kwa sisi wanadamu na hata kwa viumbe wengine. Lakini tunakuja tena kwenye swala la ekolojia ya baharini. Viumbe wengi wanaathirika na plastiki na taka mbalimbali. Nyingi zimekuwa zinaishia kwa kuziba pumzi, kwa nyima hadi kutembea ndani ya maji na kuishia kupata matatizo. Lakini pia samaki hao ambao tunawategemea kwa ajili ya chakula, zile plastiki zina madhara hadi kwetu sisi walaji wa baadaye wa vyakula hivyo ambavyo ni kutokana na rasilimali bahari. Kwa hiyo ningependa kuwahimiza watu kutunza mazingira, kwa sababu taka nyingi tulizokusanya leo vyanzo vyake ukivikagua vizuri ni vinatoka kwenye matumizi yetu kama sisi binadamu. Na sisi binadamu hao hao ndio tunakuja kutumia rasilimali hizi za bahari. Na kwa hiyo tunapenda kuwahimiza watu, mazingira yakiwa safi na sisi tutakuwa salama.
Tuko kwa ajili ya kuondoa taka ngumu kwenye fukwe za bahari ambazo watu wote tunajua taka ngumu zinaathiri sana mazalia ya samaki na viumbe mbalimbali ambavyo vinapatikana baharini. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu, wote tushikamane katika kutokomeza taka ngumu kwa ajili ya kunusuru bahari yetu na viumbe vipatikanavyo kwenye bahari.
Usafi tuliofanya siku ya leo ni kwa ajili ya kutoa zile taka ngumu ambayo sio rahisi kuoza zile taka, na zinaweza kukaleta uharibifu hata kwa viumbe walioko baharini na hata kwenye ule uzalishaji wake, na vile vile zinaweza zikaleta athari kwa mazingira vile vile. Kwa hiyo kama sisi kama Afroil tuna waomba watu waendelee kuendeleza hili zoezi kwa ajili ya kuendelea kuboresha mazingira, sababu tunajua mazingira yakiendelea kuharibiwa kwa kana kwamba tunafahamu tabia nchi huwa inaharibika, na vile vile ni hatari kwa hata samaki wanaozaliana katika hii bahari. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha hizi fukwe za bahari mara zote ni safi, na wale wenyeji wa huku waelimishwe ili wajue umuhimu wa kutunza mazingira.
Tumeweza kufanya usafi ukanda wote wa bahari katika maeneo haya, na tunawasihi wananchi na jamii ambayo inapata huduma na wote wanaokuja kupata refreshment katika maeneo hayo kuweza kuwa wanahifadhi taka zao ili tuweze kutunza mazingira safi ya bahari. Kwa namna hiyo basi, naisihi jamii ya Kigamboni tuweze kuwa tunaazimisha siku hii sambamba kabisa na usafi wa kila mwisho wa mwezi na kila mwisho wa wiki katika kanda zetu za bahari.